Mwezi wa sita mwaka 2021, na ni matumaini yangu kwamba asubuhi yako umeanza vyema. Hujambo na karibu kwa Mwambo wa Lulu FM awamu ya saa 1 ukiletwa nami Janet Mumbi. Rais Uhuru Kenyatta anazidi kupata shinikizo kutaja sababu za kutowateua majaji wane ambao walipendekezwa na Tume ya Huduma za Mahakama JSC kuhudumu katika mahakama ya rufaa. Miongoni mwa majaji wane hao ambao wawili ni Jaji Joel Ngugi na George Odunga walikuwa miongoni mwa jopo la majaji watano wa Mahakama Kuu walioharamisha mchakato wa BBI uliopania kuifanyia katiba marekebisho. Kenyatta hakuwateua Weldon Korir na Aggrey Muchelule kuwa majaji wa mahakama ya rufaa na kuyarejesha majina yao kwa Tume ya Huduma za Mahakama JSC bila kutoa sababu zozote, hali ambayo imeibua hisia mseto. Katika kuidhinishwa kwa uteuzi wa majaji 34 waliokuwa wamependekezwa na JSC, rais hakuidhinisha uteuzi wa Makori Evans Kiago na Judith Omange Cheruiyot kwa madai hawakuwafikia vigezo hitajika. Majaji 9 kati ya 34 wanatarajiwa kufanya kazi katika mahakama na baadhi ya majaji hao ambao waliteuliwa ni Msagha Mbogholi, Helen Omondi, Mumbi Ngugi, Francis Tuiyott, Pauline Nyamweya na Jaji Jesse Lesiit miongoni mwa majaji wengine. Hatua hiyo ya rais inadaiwa kuwa njama ya kulipiza kisasi, huku ikizidi kukosolewa na kusemekana itazidisha uhasama baina ya serikali tendaji na idara ya mahakama. Hata hivyo, kulingana na rais wa chama cha wanasheria nchini Nelson Havi, ametaja hatua ya kuachwa nje kwa majaji wane miongoni mwa 41 waliopendekezwa ni kinyume cha sheria, kwani kuna agizo la mahakama ambalo linamzuilia kufanya hivyo. Havi akihojiwa na runinga moja nchini amedai kuwa Rais Uhuru Kenyatta hana mamlaka ya kuchagua wanaostahili kuidhinisha au la, na kuitaja kama hatua ambayo inaingililia uhuru wa mahakama.
David Maraga was affirmative in his resolve to ensure that the executive does not get any opportunity to permeate the independence of the judiciary and the power of the Judicial Service Commission insofar as the appointment of judges is concerned. Now, Uhuru, like the man-eater lion, has tasted blood. There is no way the judiciary will henceforth be independent if these judges who have been gazetted are sworn in and take office.
Mwamba wa Lulu FM.
Mkutano wa chama cha UDA ulioandaliwa katika hoteli moja eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, ulisitishwa jana na maafisa wa polisi wakidai hawakuwa na kibali cha kuandaa mikutano ya kisiasa. Kwa mujibu wa seneta wa zamani wa Machakos ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha UDA Johnson Muthama, ambaye aliongoza mkutano huo, amewalaumu maafisa hao kwa kuendeleza kuvuruga mikutano ya chama hicho cha UDA kwa sababu kinahusishwa na naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto.
Hii ni dhuluma mbaya. Watu wengine wanakutanika wanafanya mikutano yao, lakini hii inaonekana inaelekeza sawa kidole chama cha UDA kwa sababu juzi katibu akiwa Meru aliweza kufurugwa. Kwa hivyo inaonekana kwamba serikali iliyoko sasa inatoa pingamizi sana kwa chama cha UDA kwa sababu kinahusishwa na Mheshimiwa Ruto. Ni kama wanataka kuona kwamba mambo haya yakiendelea namna hiyo, UDA itaweza kushinda serikali.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama hicho Veronica Maina amesema lengo la mkutano huo lilikuwa kutoa hamasa kwa wagombea wa nyadhifa mbalimbali za kisiasa kupitia chama hicho kutilia maanani maagizo ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, kanuni za chama hicho na pia kuepukana na vurugu wakati uchaguzi umeandaliwa hapa nchini.
It was a training forum for our aspirants. We are preparing them to be better leaders, to desist from violence, to desist from committing electoral offenses. We will convene in Nairobi with the NEC and we'll come up with a resolution, a substantive resolution of how to tackle the current obstacle, because it's a tool that is being used unfairly.
Hata hivyo, afisa mkuu wa polisi katika eneo bunge la Nyali Daniel Mumasaba amesema kuwa mkutano huo ulikiuka maagizo ya Wizara ya Afya na hata agizo la rais kupiga marufuku mikutano yote ya kisiasa kutokana na athari ya virusi vya korona nchini.
Mkutano ambao umekuwa hapa ni mkutano ambao iliko. All political gathering was banned due to COVID-19 rules. And that is why nimekuja hapa kuondoa hii watu wote. Hakuna mkutano wote wa political unaruhusiwa. Hajajulisha polisi. Sisi tumesikia tu kwamba kuna mkutano. Kuna mtu ameambiwa kuna mkutano.
Mwamba wa Lulu FM.
Jamii ya watu wenye ulemavu kaunti ya Kilifi imelalamikia hatua ya kutakiwa kulipa ada kubwa katika afisi za serikali ili kukabidhiwa vitambulisho vya watu wenye ulemavu. Wakiongozwa na mwenyekiti wa Kilifi Disability Network Jacob Siri amesema kuwa hata ama hutakiwa kulipa ada ya shilingi 500, jambo ambalo hupelekea wengi wao kukosa vitambulisho hivyo kufuatia hali yao ya uchochole.
Watu wanaoishi na ulemavu ili wafanyiwe registration ziondolewe, it's only 500 shillings, na mtu hana kazi. Kwa sababu ya kadi hii, mtu anaweza kuwa confirmed apate ile social security fund. Hii ni kama uti wa mgongo kwa watu wanaoishi na ulemavu. So serikali zote ya kitaifa na hata huku chini tuondoe hizi ada ambazo zinamwathiri mtu anaishi na ulemavu.
Kwa upande wake, Alice Kadzo ameelezea kuwepo kwa changamoto katika shughuli za kupeana vitambulisho hivyo, huku akisema kuwa hawajakuwa wakipata msaada wowote kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kilifi licha ya kupata vitambulisho hivyo.
Kadi kuitafuta ni ngumu, kwa sababu utaenda ufanyiwe x-ray mwili mzima, uulizwe maswali. Onekana kwetu Kilifi hata ukiwa na kadi ni kadi tu ya kukutambulisha wewe ni mlemavu, lakini sio ati upate kadi ya kwa ati mshahara ikiingia ama kuna pesa utaganyiwa ama kuna chakula utapewa.
Mwamba wa Lulu FM.
Idadi ya visa vya uhalifu kwa watoto kupitia mitandao imeripotiwa kuongezeka katika kaunti ya Kwale msimu huu ambapo taifa la Kenya linaendelea kushuhudia ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Kwa mujibu wa mwanaharakati wa maswala ya watoto katika eneo la Ukunda, kaunti hiyo, Harun Omariba, ni kuwa visa hivyo vimechangiwa na hatua ya watoto kujumuika na watu wasiowajua katika mitandao ya kijamii, hali ambayo hupelekea baadhi yao kudhulumika kingono baada ya kukutana na watu hao ana kwa ana.
Korona ilipoingia ilikuja na uzuri kuwa watoto watumie e-learning, yani mitandao kwa ajili ya masomo. Hapo hapo mtoto ndiye anaingia katika zile Facebook, anaingia kwa social media, anajitafutia mtu hapo. Naona mtu akimuita, anaona yeye ni rafiki. Hii imeleta shida kubwa, kwa maana tumepata watoto wametolewa Nairobi, wamedropiwa Ukunda, kisa na maana wao wamesema mimi nimekuja kuona rafiki yangu.
Kufuatia hilo, Omariba amewataka wazazi kulinda watoto wao na hata kuhakikisha kuwa wanakaa karibu na wao ili kubaini hasa kile wanachokifanya pale wanapotumia mitandao ya kijamii.
Kwa hivyo tuelimishe kuwa wazazi tuwaelewe watoto wetu, tuwahekimishe. Ajabu ni kuwa hii ni elimu ambayo haina kitabu, lakini kaa na watoto wako. Kwa hivyo ile elimu ya kuwaleta karibu, uongee nao kama watoto wako, uwafanye marafiki, ili kusudi tuweze kupambana na hili jambo la ulanguzi na dhuluma dhidi ya watoto.
Mwamba wa Lulu FM.
Wahadhiri wa vyuo vikuu nchini wamepongeza hatua ya matumizi ya mitandao katika kuendeleza masomo ya wanafunzi wao kwa kile wanachokisema imekuja ama imekuwa njia mwafaka ya kukamilisha mtaala wa vyuo hivyo kwa wanafunzi wake. Wakiongozwa na Daktari Felista Musili, mhadhiri mkuu wa chuo kikuu cha Kenyatta kaunti Mombasa, amesema kuwa licha ya wao kukumbwa na changamoto kuu hasa baada ya kufungwa kwa taasisi hizo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 ili kudhibiti, wamepiga hatua kubwa katika kukamilisha masomo ya baadhi ya wanafunzi kwa muda mfupi.
Kwa muda mrefu tangu COVID-19 iingie katika nchi yetu, na hasa wanafunzi wetu na hata sisi wahadhiri pia tuliathirika, kwa sababu vyuo vilifungwa, ikabidi wanafunzi waende nyumbani. Kwa hivyo ule mpangilio wa kawaida ama ambayo tunaweza kusema ni routine ya kawaida ni kama ambayo ilitatizwa na wanafunzi wakakaa nyumbani kwa muda, ikawa tutumie tena ile mbinu nyingine ya kutumia ile tunaita e-learning, online learning.
Mwamba wa Lulu FM.
Visa vya wanadamu kushiriki ngono na wanyama vinazidi kushuhudiwa katika jamii nyingi hapa nchini, kisa cha hivi punde kikiwa kile kilichoshuhudiwa kwenye kaunti ya Nyamira. Kulingana na mchungaji Pius Mumelo wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Tawi la Vigurungani, kaunti ya Kwale, amekikemea kitendo hicho, kwani hata Biblia hairuhusu mambo kama hayo kufanywa na wanadamu. Akinukuu kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 19, Mumelo amesema kwamba maandiko matakatifu yanaeleza wazi kwa mtu yeyote atakayelala na mnyama sharti auawe.
Unajua neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Kristo, ilikuja na Kristo, nayo torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Ukisoma maandiko matakatifu, Biblia inasema mtu atakayelala na sharti auawe. Torati ni kiongozi ya kutuonyesha dhambi. Tukishajua dhambi, tunaanza kufundisha neema na kweli. Huwezi kuanza kufundisha neema na kweli, watu hawatajua dhambi. Huyo mtu ambaye anaenda na mnyama, hata huenda si yeye wa kwanza, kwa sababu kuna damu. Watu wamezaliwa katika damu ya kulala na wanyama.
Pius amesema ni vizuri watu kuungama maovu yao na wafundishwe neno la Mungu.
Ukisoma Ezekiel 35 kifungu cha 6 kinasema kama hautaki kuchukia hiyo damu, basi hiyo damu itakufuatia. Babu yake huenda alilala na mnyama, na alipokuwa analala na mnyama akakuja akazaa tena akatunga mimba. Sasa huyo mtu anayatimiza maovu ya kwao, na iko itabidi tuungame maovu yao, na wale wanaofanya waungame maovu ya kwao wakiwa wanafundishwa neno la Mungu kwa utaratibu, wala tusiseme kwa kuwa Kristo alikuja ameshachukua dhambi.
Hata hivyo, amesisitiza kuwa ni kupitia neno la Mungu ndilo liwezalo kuondoa mabaya yetu.
Mwamba wa Lulu FM.
Unaendelea kutegea kando ya Lulu FM, kitu ambacho kinakuburudisha kupitia miziki ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ni papa hapa tu ambapo utaweza kupata habari kutoka kila pembe katika taifa la Kenya. Ukiwa katika kaunti ya Kilifi na viunga vyake unatupata kupitia mita bendi ya 97.1, kaunti ya Mombasa na Kwale 91.0, na wale walioko katika kaunti ya Taita Taveta na Voi ni 106.8. Kumbuka pia unaweza ukatupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.lulufm.co.ke. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho, usiende mbali.
Habari za kimataifa na Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba Ufaransa imesitisha operesheni za pamoja za kijeshi na Mali juu ya mapinduzi ya wiki iliyopita katika nchi hiyo ya Afrika ya Magharibi. Ilisema ushirikiano wote utasitishwa hadi itakapopata hakikisho kuhusu kurudi kwa utawala wa kiraia nchini Mali. Vikosi vya Ufaransa vimekuwa vikisaidia wanajeshi kutoka Mali, Chad, Mauritania, Niger na Burkina Faso kupambana na wanamgambo katika eneo la Sahel. Mnamo Mei 25, mwanajeshi mwenye nguvu za kijeshi wa Mali Col Assimi Goita alimwondoa mamlakani rais wa kiraia wa nchi hiyo. Wiki hii kundi la Afrika Magharibi na ECOWAS na Umoja wa Afrika AU ziliondoa Mali katika wanachama wa makundi hayo. Siku ya Alhamisi, Wizara ya majeshi ya Ufaransa ilisema kwamba ECOWAS na AU wameweka mfumo wa mabadiliko ya kisiasa nchini Mali. Ni saa 1:12 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 1. Jina langu ni Janet Mumbi.
Kwa habari zaidi za Mwamba wa Lulu FM, tembelea tovuti yetu www.lulufm.co.